السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، tukiwa tupo katika darasa ya 9, silsila ya darasa zetu za kusoma misingi ya maruwati wa hadithi, tupo katika darasa ya 9 katika hadithi ambayo tulianza nayo ikiwa ni hadithi ya pili ndani ya Sahih al-Bukhari, hadithi ya Aisha radhiallahu anha, hadithi ya Aisha radhiallahu anha ambayo ameisimulia Abdullah ibn Yusuf. Abdullah ibn Yusuf ameisikia kwa Malik, na Malik kaisikia kwa Hisham ibn Urwa, na hao wote watatu sisi tumeshawaelezea. Darasa yetu ni kusoma tu marwat ambao wapo katika Sahih al-Bukhari, na ni darasa ambayo sisi tunazungumzia misingi ya kielimu ambayo inamhusu rawi. Ikiwa rawi kuna msingi katika msingi unamhusu au bayanat, yani maana yake zile taarifat, maelezo ya rawi mwenyewe. Kama rawi kuna vipengele vipo, mfano kwenye kunia yake au mwaka wake au mji wake, vinahusu misingi ya kuwafahamu maruwati wa hadithi. Sisi tunashika hapo, ni kipengele ambacho kwamba sisi tunakizungumza. Darasa zetu tulianza na hadithi ya mwanzo ambayo qala Imam al-Bukhari ndani ya Sahih al-Bukhari. Sisi tunasoma marwat katika sanadi zilizokuweko ndani ya Sahih al-Bukhari. Qala Imam al-Bukhari, hadithi ya kwanza, hadathana al-Humaydi Abdullah ibn Zubair. Sisi tulimzungumza nani Abdullah ibn Zubair na tukaelezea misingi ya kielimu katika upande wa marwat kwa yale ambayo yanahusu Abdullah ibn Zubair na yanayohusu uelewa juu ya kuwafahamu marwat. Tukamzungumza Sufyan ambaye ni Sufyanu ibn Uyayna, lakini vile vile tulimzungumzia kama ilivyo katika hadithi Imam al-Bukhari asema hadathana al-Humaydi Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair qala hadathana Sufyan, Sufyan qala hadathana Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Tukamzungumza nani Yahya ibn Sa'id al-Ansari, qala akhbarana Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi. Tukamzungumza ni nani Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, annahu sami'a Alqamah ibn Waqqas al-Laythi. Tukamzungumza ni nani Alqamah ibn Waqqas al-Laythi, yaqulu sami'tu Umar ibn al-Khattab. Na tukamzungumza nani Umar ibn al-Khattab, bal tukataja familia yeye, watoto wake, vijukuu, vitukuu, wote tukataja wale ambao wanahesabika ni katika ahlul hadithi, kwa kile ambacho kwamba sisi tumekhabarisha na Sheikh wetu Abu Muhammad Ahmad ibn Muhammad an-Najashi. Kwa hiyo tukaendelea katika hadithi namba 2, ni hadithi ya Aisha radhiallahu anha. Qala Imam al-Bukhari hadathana Abdullah ibn Zubair qala akhbarana Malik an Hisham ibn Urwa. Abdullah ibn Zubair unafunza Imam Malik, tushazungumza na habari zake. Ukiangalia kuna Malik ibn Anas vile vile tumeshamzungumza na habari zake. Tukaja katika Hisham ibn Urwa vile vile tumeshamzungumza. Sasa tupo katika Urwa kama ilivyokuja katika riwaya. قال إمام البخاري حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه. Sasa tupo kwa baba yake nani? Baba yake Hisham ambaye anaitwa Urwa. Hii ni darasa yetu ya leo. Darasa hizi utazipata wapi? Darasa hizi sisi tumeziweka katika grupu yetu ya Telegram. Darasa hizi sisi tumeziweka katika grupu yetu ya Telegram ili wale ambao watapenda kusoma na sisi misingi ya maruwati wa hadithi, yani jinsi gani unaweza kuwafahamu maruwati. Na maana ili wafahamu maruwati kuna misingi unatakiwa uitumie ili wewe uweze kuwafahamu wao. Kama hujaitumia utakuwa huwafahamu wao. Sasa hiyo misingi yenyewe sisi ndio tunaizungumza ndani ya audio mbalimbali. Na kwenye Telegram andika kwa lugha ya Kiswahili maruwati wa hadithi, yani andika kwa herufi kubwa maruwati wa hadithi, maruwati wa hadithi, andika kwa herufi kubwa. Ni durusi ambazo zinaendeshwa na markazi yetu Ahlul Hadith wal Athar. Markazi yetu ya Ahlul Hadith wal Athar ndio inaendesha durusi hizo, maruwati wa hadithi, na itakuja profaili yake iko Diwanu Arwat. Ama kuhusu Urwa ibn Zubair sisi tutamzungumza kama ifuatavyo.
Urwa ibn Zubair anaitwa Urwa ibn Zubair ibn al-Awam ibn Khuwailid al-Qurashi al-Asadi. Kunya yake anaitwa Abu Abdullah. Kunya yake anaitwa Abu Abdullah na yeye ni Mqurashi, yani maana yake al-Qurashi al-Asadi al-Madani, tabaka namba 3. Tabaka namba 3 ni tabaka ya pili ya matabiina, tabaka ya tatu ya Marwat. Alikuwa akiishi katika mji wa Madina na alizaliwa mwanzo wa khilafa ya Uthman ibn Affan. Alizaliwa mwanzo wa khilafa ya Uthman ibn Affan na akafariki mwaka 94 Hijiria. Akafariki mwaka 94 Hijiria. Barakallahu fikum. Urwa ibn Zubair ni rawi ambaye vile vile ni kama maruwati wengine, na tukumbuke kuwa sisi barakallahu fikum tupo katika silsila ya kuelezea maruwati wa hadithi na misingi yao, na tupo katika maruwat waliokuwa ndani ya Sahih Bukhari. Sisi tunatakiwa tuwaelewe, na tumeamua kuchukua kitabu hicho kutokana na nasaha za mashekhe wetu, Allah awahifadhi, walipotunasihi juu ya kuwasoma maruwati wa Sahih al-Bukhari. Mtu anapotaka kusoma maruwati kwanza anasoma akina nani? Akitaka kusoma maruwati kaambiwa anatakiwa asome maruwati ambao wapo ndani ya Sahihi al-Bukhari. Kwa hiyo na sisi vile vile tunasoma maruwati ambao wapo ndani ya Sahih al-Bukhari. Urwa ibn Zubair ni nani? Sisi tunaweza kufahamu habari za Urwa ibn Zubair kupitia kile ambacho kwamba wamekizungumza ahlul ilmi kwa Urwa. Kwanza, jambo la msingi la kwanza, unapomuona yoyote katika maruwati wa hadithi, ili uweze kufahamu kuhusiana na martaba na nafasi yake, hichi ni kipengele ambacho kwamba hatujakizungumza, au kama tulikizungumza basi itakuwa sisi hatukukielezea, itakuwa sisi hatukukielezea kama ambavyo tunataka tuelezee sasa hivi. Kwanza, ili ufahamu rawi position yake, nafasi yake katika elimu, angalia katika mji ambao yeye yupo. Urwa ibn Zubair alikuwa yupo katika mji wa Madina. Urwa ibn Zubair alikuwa katika mji wa Madina. Kwa hiyo sawa, mji wa Madina kwa wakati wake Urwa kulikuwa kuna maulama wapi ambao wapo katika mji huo? Ina maana tukiangalia kuna Alqama ibn Waqqas al-Laythi katika wale ambao wako juu ya Urwa ibn Zubair, na kuna kina Yahya ibn Sa'id al-Ansari katika wale ambao wako chini ya Urwa ibn Zubair, na kina Muhammad ibn Shihab az-Zuhri ambao wako chini ya Urwa ibn Zubair. Kwa hiyo Urwa juu yake kulikuwa kuna maulama, chini yake kulikuwa kuna maulama katika wale ambao ni marwat katika tabaka ile ya matabiina. Tuangalie katika kile ambacho kwamba kimezungumzwa na ahlul ilmi juu ya huyu Urwa, kisha ndani ya mazungumzo sisi tutatoa kile ambacho kwamba insha Allah ni misingi ya kuelewa marwati wa hadithi. Nukta ya kwanza, Urwa ibn Zubair kazaliwa mwanzo wa uongozi wa Uthman ibn Affan. Mwanzo wa uongozi wa Uthman ibn Affan kulikuwa kuna masahaba ambao wako hai na kulikuwa kuna masahaba ambao wameshafariki. Hapa tutasoma msingi mmoja katika misingi ambayo wameiandikia ahlu alhadithi vitabu, na msingi wenyewe ni baadhi ya matabiina ambao wapo tabaka namba 2 na wengine waliokuweko katika tabaka namba 3 na vile vile ambao wako katika tabaka nyingine katika matabiina. Katika misingi ya kusoma marwatu wa hadithi ni vipengele vya kujua kuwa huyu tabi'i hajasikia kutoka kwa sahaba. Tutapiga mfano. Msingi huu tutauelewa katika nukta ipi? Tutaelewa katika nukta inayohusu kuzaliwa kwa mmoja katika marwati wa hadithi, na je, alitoka katika mji wake au hajatoka. Urwa ibn Zubair katika watu wa Madina na akazaliwa mwanzo wa uongozi wa Uthman ibn Affan. Kwa hiyo msingi wa kwanza, ukishamuhifadhi Urwa ili uweze kutumia msingi wa maulama katika kufahamu marwat, ni kufahamu kuwa Ikiwa Urwa atapokea kwa yoyote katika masahaba ambao walifariki katika khilafa ya Umar ibn al-Khattab au walifariki katika khilafa ya Abu Bakari as-Siddiq au walifariki katika yani wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi Urwa akipokea kwa yote katika masahaba katika hawa, ina maana hadithi yake inakuwa ni dhaifu, kwa sababu yeye alizaliwa mwanzo wa khilafa ya Uthman. Kwa hiyo hatakiwi katika misingi ya elimu ya hadithi kupokea riwaya yoyote ya mtu ambaye alifariki wakati wa Umar ibn al-Khattab au wakati wa Abu Bakr as-Siddiq au wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika masahaba. Lakini vile vile nukta ya kuelewa je, rawi kazaliwa katika mji upi, kisha ukishaelewa kuwa rawi kazaliwa katika mji fulani, unaangalia nani ambao alikuwa nao katika maulama waliokuwa juu yake na nani ambao alikuwa nao katika maulama waliokuwa chini yake. Urwa ibn Zubair katika mji wa Madina waliokuwa juu yake ilikuwa ni kama Alqama ibn Waqqas al-Laythi, alikuwa ni katika matabiina wakubwa, tabaka namba 2, na kuna Muhammad ibn Shihab az-Zuhri alikuwa ni katika matabiina tabaka namba 4. Yeye Urwa ni tabaka namba 3. Kwa hiyo juu kuna Alqama, chini kuna Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, na yeye ni Urwa ibn Zubair, na wote wapo katika mji wa Madina. Sisi ili tuweze kuelewa daraja ya Urwa ibn Zubair, tunaangalia yule alim ambaye yeye kasoma kwake katika wale waliokuwa juu yake, ikiwa ni katika maulama wakubwa wenye khibra na maarifa na waelewa, au kachukua ilmu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hii inatujulisha sisi juu ya daraja ya huyu rawi. Lakini tutaangalia katika mji wake wanafunzi waliokuwa na khibra na maarifa katika elimu ambao walikuwa wanasoma kwake ni akina nani, na je wanamzungumza vipi. Msingi huu uko tofauti tu kidogo na wanafunzi wanaotafuta ilmu sasa, ambao hata kama kuna mtu ana ilmu kiasi gani, wao hawasomi kwa sababu mtu ana ilmu, wao wanasoma kwa sababu mtu fulani sisi ndio maarufu kwake. Kwa hiyo sisi tunakwenda tunafuata umaarufu, au kuna maisha mazuri pale, ukikaa utakula vizuri, utakunywa vizuri, au ni karibu na nyumba yangu ninapokaa, au kule hali ya hewa yake nzuri. Kwa hiyo sasa hivi huo msingi kuutumia, kuna tamyiz lazima tuone ni nani ambaye sisi inshallah tutatumia msingi huu kwake. Kwa hiyo huyu Urwa ibn Zubair yeye, ili sisi tuweze kumfahamu vizuri, tuangalie wale ahlul ilmi ambao wako juu yake ni Alqama ibn Waqqas al-Laythi, na chini yake kuna Muhammad ibn Shihab az-Zuhri. Nukta ya kwanza, huyu ni katika marawi ambao wamezungumzwa kuwa hawakusikia katika baadhi ya masahaba ambao masahaba wenyewe, yani maana yake wakati yeye anazaliwa wao wako hai, na mpaka akapata tamiz ya kuelewa, yani akawa sasa ameshakuwa na akili ya kupokea riwaya, wao wako hai, lakini hajasikia kutoka kwao. Kwa hiyo ikiwa sasa mmoja katika maruwatu wa hadithi ukiambiwa kuwa huyu hakusikia kwa fulani, basi huo ni msingi. Kwa nini hakusikia? Ina maana sasa hapa sasa ndio kuna taaluma ambayo inaitwa ilmu ya ilal. Ilmu ya ilal, kuna ilmu arrijali, kuna ilmu alilal, kuna ilmu jarhu na taadil. Hizi elimu hizi zote zipo katika, yani maana yake elimu za fani ya hadithi. Ukisoma mustalahu alhadithi unasoma ibara wanazozitumia maulama kuchambua fani ya hadithi katika upande wa matni na sanadi. Kwa hiyo zile ibara zina maana gani? Ndio mustalahu alhadithi. Ukisoma ilmu arrijal, maana yake yani wewe unasoma kuhusiana na majina ya marwat pamoja na makabila yao, lakini vile vile sifa zao, kutafuta kwa ilmu, na safari zao na marafiki wao na wanafunzi mashekhe wao. Ukisoma ilmu ajruhu na ta'dil, Maanake unasoma tu fulani ni thiqa, fulani ni dhaif, fulani kadhaifishwa na fulani, fulani kasahihishwa na fulani. Ukisoma ilmu ya ilal unasoma kwa nini fulani kadhaifishwa na fulani kasahihishwa, kwa nini hii matni ikasahihishwa, hii ikadhoofishwa. Sasa hizi elimu hazikai mbali, zote zinachanganyika kwenye vitabu. Kwa hiyo kujua kuwa hii ndio ilmu rijal, hii ilmu ya jarh na ta'dil, hii ni ilmu ya ilal, inataka mtu awe na khibra ndio atajua kuwa hapa ndio kuna ilal, kwa sababu ndani ya ilal kuna rijal, ndani ya ilal kuna elimu ya kuelewa matni, ndani ya ilal ndio kuna ilmu ya mustalahu alhadith, ndani ya ilal kuna kadha. Ile labda inayotumika watu wa mustalahu alhadith wanaitumia vipi? Wakisema thiqatun thiqatun, ikija thiqa mara mbili, thiqatun thiqatun, ndani ya mustalahu alhadith ndio utaelewa thiqatun thiqatun hii ibara ina maana gani. Lakini ukija katika ilmu alrijal ndio utaambiwa mtu mwenye sifa gani anaambiwa thiqatun thiqatun. Ukija katika ilmu ya jarh na ta'dil ndio utaambiwa mtu akiitwa thiqatun thiqatun, yani maana yake ni daraja ipi katika jarh au ni daraja ipi katika ta'dil. Na ukija ilmu ya ilal ukiambiwa thiqatun thiqatun, je, kila hadithi kwa kuwa kaambiwa thiqatun thiqatun, kwa kuwa kaambiwa thiqatun thiqatun, kila hadithi ambayo ataisimulia yeye ni sahihi? Sasa watu wa ilal hao ndio ambao wao wana khibra kubwa zaidi katika fani ya hadithi, wao ndio watasema kwa hadithi hii kaipokea thiqatun thiqatun, lakini ni dhaif. Kwa nini ni dhaif? Watasema wao. Ina maana ilmu ya ilal wao utasema kama ndio marais wa ilmu ya hadithi, wao ndio wana khibra na maarifa makubwa sana katika fani ya hadithi. Na haya yote huwezi kuyasoma tu kwenye vitabu ukaelewa. Watu wakae kwa walimu, watu wakae kwa walimu, wasome elimu ya hadithi kwa walimu ili waweze kuelezewa. Wale walimu wanaojua zile funun na vipengele vyake na habari zake, ili talibul ilm aambiwe huyu rawi katika kipengele hichi hapa imetumika elimu fulani na hapa hivi, mpaka mtu apate khibra. Sasa sisi tukimwangalia rawi wetu wa leo, huyu rawi wetu wa leo ambaye anaitwa Urwa ibn Zubairi, Urwa ibn Zubairi, barakallahu fikum, wanasema kama yani Imam An-Nasai ذكر له حديث عن أم سلمة قالت يا رسول الله والله ما طفت طواف الخروج. Imam An-Nasai kataja hadithi, Imam An-Nasai ذكر له حديث عن أم سلمة. Imam An-Nasai kataja hadithi ambayo kaipokea Urwa ibn Zubair kutoka kwa Ummu Salama, kisha akasema Urwa lam yasma' min Ummi Salamata, Urwa hajasikia kutoka kwa Ummu Salama. Urwa hajasikia kutoka kwa Ummu Salama. Kwa hiyo tukitazama yani Ummu Salama yani kachelewa kufariki, tukitazama Ummu Salama kachelewa kufariki. Tukimwangalia Urwa ibn Zubair kazaliwa mwanzo wa uongozi wa Uthman ibn Affan, na Uthman kafariki mwaka 35 Hijiria. Lakini anasema Imam An-Nasai kuwa huyu Urwa ibn Zubair hajamsikia Ummu Salama. Ummu Salama yeye kafariki mwaka 61. Tukitazama mwaka 61 na mwanzo wa uongozi wa Uthman ibn Affan, bila shaka wakati anafariki Ummu Salama, yani Urwa alikuwa na zaidi ya miaka 30, lakini hakusikia kutoka kwa Ummu Salama. Ina maana kwa nini ahlul ilmi wakazungumza haya? Kwa sababu wako baadhi ya watu wananasibisha yani kuwa Urwa ibn Zubair kapokea kutoka kwa Ummu Salama. Kwa hiyo bila shaka baina ya Urwa na Ummu Salama lazima aweko mtu baina ya yani ya Ummu Salama pamoja na Urwa lazima aweko mtu. Kwa hiyo sisi tunachokizungumza kuwa huu ni msingi katika misingi ambayo inazungumzwa katika fani ya hadithi, sio tu kwa sababu mmoja katika matabiina kazaliwa wakati ambao sahaba yuko hai, tena ndiyo itakuwa tu kuna uwezekano wa yeye kupokea kutoka kwake. Ndiyo maana Imam An-Nasai kazungumza ili suala la kunasibishwa riwaya ya Urwa ibn Zubair kwa kapokea kwa Ummu Salama, lakini usahihi hakupokea kwa Ummu Salama. Hata kama yeye alizaliwa na wakati Ummu Salama anafariki ana zaidi ya miaka 30, lakini hakupokea kutoka kwake, hakupokea kutoka kwake. Kwa hiyo hichi ni kipengele katika vipengele vya msingi ambavyo sisi tunatakiwa tuvifahamu.
Lakini vile vile qala Daraqutni katika maulama wa hadithi anasema la yasihu samauhu an abihi. Vile vile Urwa ibn Zubair hajapokea kutoka kwa baba yake anaitwa Zubair ibn al-Awwam, hajapokea kutoka kwake hata kama ni baba yake, lakini hajapokea kutoka kwake. Ina maana hii itatubainishia sisi kwa huyu Urwa ibn Zubair kwa kuna baadhi ya riwaya zinapokewa kutoka kwake kana kwamba kasimuliwa na watu ambao ni katika masahaba, lakini usahihi wale wenye khibra na maarifa unajua kuwa huyu Urwa hakupokea kutoka kwa hawa. Kwa hiyo huu ni msingi kwamba sio tu kwa sababu mtu ni thiqa, kila ambacho kwamba akakipokea kwa mtu ambaye ni thiqa inakuwa ni sahihi. Yani pigia mstari haya maneno, sio kwa sababu mtu ni thiqa kile ambacho kwamba akakipokea kutoka kwa mtu wa juu yake ni thiqa kuwa ni sahihi. Sanadi zote wanaachiwa watu wa ilal, watu wa ilmu ya ilal, wao ndio wanahukumu kuwa hii hadithi ni sahihi mpaka kukosekane sababu zote za kudhoofisha. Na ziko riwaya nyingi tu ambazo kwamba zinapokewa na mathiqa watupu katika sanad na vile vile zinakuwa ni dhaifu kupitia misingi ambayo iko. Barakallahu fikum. Kwa hiyo tuendelee katika nukta nyingine, katika nukta za kuelewa marwatu wa hadithi. Tukiendelea katika msingi mwingine ambao unahusu marwatu wa hadithi, tutakuja katika nukta ambayo inafuata. Tulisema miongoni mwa mambo ya msingi katika misingi ya kuwafahamu marwatu wa hadithi, tunaangalia katika ile tabaka yake kuna nani ambao wako juu na nani ambao wako chini. Tukiangalia huyu ni Urwa ibn Zubair. Urwa ibn Zubair, Imamu Sufyan ibn Uyayna anasema kuhusiana na Urwa pamoja na baadhi ya maulama wengine katika wanafunzi wa Aisha radhiallahu anha, kana a'lamu an-nas bi hadithi Aisha thalatha, waliokuwa wanajua zaidi hadithi za Aisha ni watu watatu. Kana a'lamu an-nas bi hadithi Aisha thalatha, waliokuwa wanajua zaidi hadithi za Aisha radhiallahu anha ni watu watatu. Kwanza kuna Al-Qasim ibn Muhammad, kisha kuna Urwa ibn Zubairi wa Amratu binti Abdurrahman. Kwa hiyo katika vipengele ambavyo ni misingi ya kufahamu ruwatu wa hadithi ni kuelewa nukta kama hii kuwa huyu rawi ambaye sisi tunamsoma yeye ni katika kikundi cha mwanzo ambao ni watu wanaoelewa zaidi hadithi za shekhe wake. Kwa hiyo Urwa katika walimu wake ni Aisha. Kwa hiyo yeye yupo katika silsila ya wale ambao wanauelewa zaidi juu ya hadithi za Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo hii inapelekea mtu kufahamu daraja ya yule rawi katika marwatu wa hadithi, kwa yeye yupo katika daraja kubwa sana, kwa sababu ukizungumzia Aisha radhiallahu anha, Aisha ni katika wale marwat ambao wamepokea hadithi nyingi kuliko wote katika masahaba. Sasa ukija ukisema kuwa Urwa ibn Zubair ni katika ambao wanajua zaidi hadithi za Aisha, ina maana bila shaka naye ataingia katika silsila ya marwat ambao wamepokea hadithi nyingi kwa sababu ya kuzifahamu hadithi za Aisha radhiallahu anha. Na tunapozungumzia kuzijua hadithi za Aisha, maana yake hawa wamekaa naye na wakasikia zile riwaya mbalimbali ambazo amezisimulia Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo msingi katika misingi ya kuelewa marwatu wa hadithi na nafasi zao na position zao ni kuweza kuelewa kuwa huyu rawi ambaye mimi namfahamu ni katika marwati ambao wamepokea hadithi nyingi kuliko marwati wote, au huyu rawi ambaye mimi namsoma ni rawi ambaye ndiyo katika athbat talamidhi, yani katika wanafunzi madhubuti ambao wamekaa na shekhe sana wakaelewa hadithi zake kuliko wengine. Kwa tukiangalia rawi wetu ambaye anaitwa Urwa ibn Zubairi katika hadithi za Aisha radhiallahu anha, yani maana yake yeye ni katika marwat ambao yani maana yake wanaelewa zaidi hadithi za Aisha radhiallahu anha. Kwa tukitoa ule msingi wa mwanzo ambao tumeshausoma tayari, ina maana sasa huu ni msingi mwingine. Tukitoa ule msingi, kumbe anaweza kuwa rawi kaishi na moja katika masahaba Akiwa na umri mkubwa wa kupokea, lakini hapokei kutoka kwake kama Urwa ambaye hajapokea kutoka kwa Umu Salama. Lakini vile vile katika msingi mwingine ni kuelewa kumbe Urwa, ili sisi tufahamu kuwa na daraja kubwa katika marwatu wa hadithi, ni kwa ni katika athbat talamidhi Aisha, ni katika wanafunzi wa Aisha ambao wanaelewa zaidi hadithi za Aisha radhiallahu anha. Barakallahu fikum. Lakini huyu Urwa ana baadhi ya nukta nyingine ambazo insha Allah tutamkuta tena kutofikia kwa Allah tabaraka wa taala, tutakuja kuzizungumza, zinahusu yeye na nafasi yake na mambo yake. Sasa hivi tumesema insha Allah tutaki tuelezee misingi mingi ili tunataka wanafunzi wadhibiti. Msingi wetu wa leo tumeelezea baadhi ya misingi, tumeiashiria mingine, lakini hasa tuliyoielezea ni kuwa rawi akizaliwa katika mwaka, wale waliopita wote wa nyuma yake anakuwa hajisikii kutoka kwao. Msingi mwingine, rawi anaweza kuishi na sahaba au kuishi na shekhe katika wakati mmoja wala asipokee kutoka kwake, kama ambavyo Urwa hajapokea kutoka kwa Ummu Salama. Lakini vile vile msingi wa tatu, katika mambo ya dharura kufahamu nafasi ya alim katika maulama ni yeye kuwa ndio katika wanafunzi bora wa shekhe, kama hapa ilivyokuwa Urwa ni katika wanafunzi bora wa Aisha radhiallahu anha, na kuna Al-Qasim ibn Muhammad katika wanafunzi bora wa Aisha, na kuna Amratu bintu Abdurrahman katika wanafunzi bora wa Aisha radhiallahu anha. Barakallahu fikum. Bado Urwa tuko naye na tutakuja kuendelea naye, kuna vipengele vingine, lakini tukumbuke hawa ambao sisi tunawasoma tunagusia baadhi ya misingi. Hata Umar ibn al-Khattab, hata Al-Humaidi, hata Sufyan ibn Uyayna, tukija katika nidhamu nyingine ya kuwasoma maruwat katika position za kielimu tulizozizungumzia sasa hivi tunawasoma katika kuashiria, lakini baadaye tunaweza tukaja tukadiscuss yule rawi. Tukimrejea tutamdiscuss. Tukisema tunamdiscuss, maana yake tutamwangalia vipengele vyake na elimu zile tulizozizungumza, elimu ya ilal, elimu ya jarh na ta'dil, katika ilmu rijal, matamko waliyotumia maulama kumzungumza yule rawi. Tunaweza tukaja tukamrejea tena rawi tukazungumza mashekhe tu. Tunaweza tukaja tukamrejea rawi tukazungumza baadhi ya miji ambayo kapita. Kwa hiyo sisi darasa yetu yote itahusiana na marwatu wa hadithi na tutaingia katika vipengele tofauti tofauti kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuhusiana na huyu Urwa tusimamie hapa. Barakallahu fikum, na sallallahu tabaraka wa ta'ala an yu'inana wa iyyakum fima yuhibbuhu wa yardahu. اللهم افتح مسمع قلوبنا لذكرك وارزقنا طاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. Kwa hiyo insha Allah katika darasa inayofuata tutakuja kuendelea na Aisha radhiallahu anha. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.